Nikisema kifupi, babangu kwanza na mamangu hawajatengana. Ya niseme hawajaachana kifupi. Bado wapo pamoja, ila tu kwa sababu kuna matatizo fulani ndo bado anasababisha kwanza watengane kidogo, lakini watazidi kuwa pamoja tena.
Na hivi ukikutana na mama yako mara tena kwenye huduma, kitu gani cha kwanza utamfanyia eza kumwambia?
Mimi nitamwambia mama yangu, mama niseme, nitamwambia kwanza mama, na niseme kwanza kifupi, nimeshukuru sana mimi kwanza kurudi kwenye kazi la Bwana, na kama nimerudi kwenye kazi ya Bwana ningetaka ili kazi ya baba kule chini zidi kuwa vizuri, turudi sisi wote kule nyumbani, maana mimi naishi na mama yangu.
Kweli?
Yeah.
Unamaanisha kwamba unaishi na mama lakini unafanya kazi na baba?
Ya, naishi kwa mama ila nafanya kazi huku chini ele trois na babangu.
Ni utofauti gani ambao unakwenda kuona kati ya baba na mama wakiwa kwenye kazi?
Yani nikiona utofauti, niseme ti utofauti ambao upo hapo. Yaani mama akiwa anahudumia kule ede na baba akiwa anahudumia kazi inakuwa sasa hivi nimeyumba yumba kidogo. Lakini kama akiwa pamoja jamani, si nguvu inakuwepo. Hata sisi watoto tutaenjoy na tutarukaruka sana ya.
Kwa ndio kile kitu ambacho ulisema kwamba eti una wasiwasi nacho labda mzee hajarudi vizuri au?
Jamani, si mambo tu ya familia tu hayo jamani. Ya, kumwaza ni jambo la kawaida tu, si unajua tena hata kwa sisi mabinti ukisha kwa umbali na mume wako lazima muwaze tu. Nafikiri ndio hivyo.
Na vipi unachukua muda gani kumshauri mzee?
Muda gani? Kila muda nikiwa naye tu, hata dakika 10 na hata saa nzima inafika na muongelesha tu masuala ya mama yangu, inatakiwa mkae sehemu moja muongee, myazungumze, myamalize. Kwa hiyo ndio hivyo.
Anyway, tukirudi kidogo hapo nyuma kwenye, nadhani ulikwenda kufuatilia interview ya mtumishi Ilangi. Alisema kwamba ukiona mtumishi wa Mungu anafanya kazi za Mungu na imefika muda amesimama na kuingia kwenye mambo ya ulimwengu, ina maana kwamba ni likizo ambayo amepewa na Mungu.
Sio eti ni likizo ambayo Mungu amempa jamani. Niueleweshe watu kidogo kwanza hapo. Jamani, kwenye hii dunia tunayoishi mna mambo mengi. Mna Mungu na shetani, wote wapo. Kwa hiyo shetani ana njia zake za kumpitia mtu wa Mungu ila atoke kwenye mambo yake. Yaani niseme tu kifupi, sio eti Mungu ndo alikuwa bado amempa likizo, ila shetani ndo alikuwa bado amemteka. Nafikiri ndo hivyo.
Okay, ina maana kwamba watu wengine walikwenda kucomment kwenye interview ambayo mzee alikwenda kuwaambia watu kwamba amerudi kwenye huduma. Watu wengi walicomment kwamba sijui itakuwa alikuwa amepigwa na Mungu, eza kuna kitu ambacho.